Jina langu naitwa Bwana Alfani Nambombe, ni mjasiriamali kwa muda mrefu sasa. Shughuli zangu zina takriban miaka 34 kwa sasa. Shughuli hii nimeianza mwanzoni kabisa tangu ya 1990. Ni kazi ambayo mimi mwenyewe kwanza kama kazi ya ndoto yangu, baada ya kufanya mambo mengi, kupita shule O level na nini, lakini niliona baadaye hebu niingie katika mambo ya ujasiriamali, kwa sababu nilikuwa nafikiri kabisa kwamba naweza nikafanikiwa, na kwa kweli nimepita katika umo na nimepita katika bahari nyingi, bahari nyingi kwa maana ya unajua, maisha ni safari ndefu. Ikiwa maisha ni safari ndefu, unakumbana na maeneo unafanya vizuri na kuna maeneo unapita haufanyi vizuri, kwa maana kunaweza kukatokea hata na matatizo ama hasara kulinganisha na kile kinachokufanya ama na mazingira halisi katika mwelekeo wa maisha. Kazi zangu tangu siku nyingi ni kujituma, nilikuwa na moyo huo tangu asubuhi. Unaamka mapema, unakwenda kuswali, unamtanguliza Mungu wako akupe baraka zake. Baada hapo ni kuelekea kazini. Ukishafika kazini, kwanza unachofanya kabla ya kununua mzigo wa samaki, kwa maana lazima ufanye kama kitu window shopping, uanze kuangalia mvuvi leo amepata bidhaa gani na ina ubora gani, kwa sababu usije ukafika tu kipindi ukaenda ukachukua mzigo ambao hatimaye unaweza ukaja ukakuletea kutokuwa na soko zuri, kwa maana unaweza kuleta kitu ambacho hakiko kwenye quality nzuri. Kwa hiyo ni swala la kwanza, lazima uzunguke kushoto na kulia. Sasa utakapobaini kwamba kuna mzigo mzuri, kwa maana samaki ambao wako kwenye quality nzuri, basi hapo utanunua. Sasa inategemea, mara nyingi unaweza kuchukua ndoo tatu ama mbili, kiasi kile ambacho unafikiri kwamba leo kwa soko langu ni hali inaweza ikawa hivyo. Baada ya hapo utanunua na viungo vyake, kuna mambo ya pilipili, chumvi na kadhalika, ili kunogesha biashara sokoni. Basi ukishafika hapa, lakini katika kununua mambo ya transportation, kwa maana ya usafiri, mimi mara nyingi namtumia kijana mmoja anaitwa Bashiru. Huyu ni kijana mmoja mzuri sana ambaye mwisho wa siku yeye anakuja ananiletea, mimi natangulia na basi, alafu yeye baadaye anakuja ananichapa ofisini kwangu, kama wengi tulivyozoea kuita kijiweni. Basi ukifika hapo, mchakato wa kutayarisha kwa upande wa pili tayari kabisa kwa kukaanga unaanza, kwa maana unamwaga samaki pale, unaangalia kama usafi ulikuwa ni mdogo kule, kwa maana kusafika. Kama hivyo ndivyo ziko vizuri, unakuja unaziassemble, kwa maana unachambua kubwa unaziweka kwake, ndogo kwake, na unaanza kuchanganya chumvi. Baada ya kuchanganya chumvi, na kwa sababu mimi muda mrefu takriban kama miaka 10 sasa natumia jiko la gesi ili kuweza kuzalisha biashara yangu, na kwa kweli utumiaji wa gesi umenifanya kazi zangu kuwa nyepesi na za haraka kuliko mwanzo kabisa ambapo tulikuwa tunatumia mambo ya kuni. Teknolojia hii ya utumiaji wa jiko la gesi imekuwa ni nzuri mno kama mnavyoona, inanifanya kila dakika 3 naokoa samaki. Kwa hiyo wateja waje kwa wingi kiango gani? Kwa kweli naweza kumudu kuwahudumia watu wote tangu wakati ule napoanza, na mara nyingi hasa muda wa saa 4 saa 5 ndio muda hasa wa kuanza kukaanga samaki, na inapofika saa 5 saa 6 kwenda saa 7 huo ni muda wa lunch time. Ni muda ambao unakuwa busy hatari, kwa sababu kila mmoja anapenda aje apate bidhaa nzuri kwenye quality nzuri, na baadaye kwenda kupata lishe bora na maisha yakaendelea. Tutakwenda hivyo busy busy, lakini nachelewa kidogo mimi mwenyewe kupata lunch, kwa sababu muda ule ambao wateja wangu wanakwenda kupata lunch, mimi lazima niwe busy. Wao wakishakula tayari sasa kwenye saa 9 saa 10, na mimi ndo naketi hapo kupata msosi, kwa maana chakula cha mchana, na baadaye kunakuwa na mapumziko kidogo na mauzaji au mauzo kidogo kidogo yanaendelea, na kunakuwa na mauzo session kama tatu, kwa maana mapema ninapokuja, mchana muda wa lunch, na jioni watu wanapokuja sasa kumalizia kupata muda wa kutengeneza mambo ya dina. Hii ndio ratiba yangu kubwa nzuri, na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, hapo nilipofika sio pabaya. Na washauri tu vijana kwamba sio vizuri kukata tamaa.
Wajaribu kuangalia ni kitu gani sasa wao wanachoweza kukifanya mbali na elimu. Maana utasikia huko mashuleni kuna degree, kuna diploma, si kuna PhD, kuna masters, lakini wengi wao wamekuwa wakishindwa kabisa kuona ni namna gani sasa wanaweza hata wakasimama na kutafuta mkate wao wa siku. Sijapata maendeleo makubwa, lakini angalau nimemudu na nyumba na vijana wangu na wenyewe watu ni academic soma. Na mimi nashukuru kwa umri huu nilionao, nasema bado nina nguvu, kwa sababu pamoja na hayo lakini pia napata muda wa kufanya mazoezi. Ehe, na ulaji wangu wa chakula pia naangalia, hasa samaki ndio chakula changu kikubwa. Ni chakula ambacho mara nyingi unapata lishe bora, unapata muda wa kupumzika, unapata muda kidogo wa kufanya mazoezi. Ndio maana unaweza kuniona hali yangu hata kwa umri huu ambao nakaribia miaka 60 kasoro kidogo, lakini bado ni kijana mwenye nguvu, kwa sababu nafanya mazoezi na naweza kujituma, unywaji wa maji kwa kipindi na kwa kuzingatia mambo mengine. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi ndiye Alfani Abdalla Nambombe, na nasema kama kuna cha kujifunza kwa yule aliyosikiliza, nasema ajifunze, lakini siachi hivyo. Tunasema hata kama kuna mtu mwingine anataka kuja kujifunza kidogo hapa kama sehemu ya practical ama hata theory, sio mbaya, lakini zaidi nawakaribisha watu wengi wengine, kwa maana biashara waje. Eh bwana, waje. Samaki wa mafungu wanapatikana, samaki wakubwa hata wa vipande wanapatikana hapa, vibua, changu, tasi, tuna fishi kwa maana jodari, wote wanapatikana. Karibuni sana hapa Magomeni Kagera, na wengi mimi wananifahamu kwa jina la utani pia kama mzee wa samaki. Nawashauri sana vijana wasikae tu kijiweni. Kukaa kijiweni. Sasa hivi serikali tunasikia wanafundisha mambo ya entrepreneurship kwa maana ya ujasiriamali, na sisi miaka ile ya 70 kuja 80 serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenyewe ilikuwa inatoa elimu ya tangu kwa shule ya primary, walikuwa wanatoa elimu inaitwa EK, yani elimu ya kujitegemea. Kwa kijana anapomaliza hata darasa la saba anakuwa matured kabisa kujua ni namna gani anachoweza kufanya ili angalau sasa kutengeneza mkate wake. Sielewi vijana sasa wamekwamia wapi? Yaani kijana ukaa unasikia natafuta kazi. Kinachotakiwa mtu utafute maarifa na ujue namna ya kufanya kwa ajili ya kutafuta daily bread yako na itakusaidia. Bwana, hata kama unafanya kazi au umebahatika kufanya kazi kupata ajira sehemu, lakini pia kama akili yako utakuwa umeinua, fursa zinakuwa nyingi. Kwa hiyo nawashauri shauri sana watoto, vijana, marafiki, wache kubabaisha babaisha, mara umekaa hapa, mara umekwepua simu, mara umeenda kufanya nini. Sio hivyo, tafuta hata bodaboda, kajifunze ili uwe bodaboda mzuri utakaoendesha watu kwa usalama na kwa uhakika namna hiyo. Sio unakurupuka tu, ukikurupuka ndio wale unakuta mara nyingi mara tu wanazalisha ajali, na baadaye watu wanaichukia hiyo kazi kuona kama ni kazi yenye mabalaa. Hapana, umakini umekosekana kwa sababu mtu anaweza tu akajifundisha from nowhere, alafu anaingia barabarani, matokeo yake hawezi kujua overtake kwa kushoto ama kwa kulia. End of the day anakwenda anasababisha ajali, yeye mwenyewe anakwenda anaumia na kusababisha madhila mengi sana kwa jamii inayomzunguka. Kwa hiyo huu ni wito wangu kama kiongozi pia, sababu mimi ni baba, lakini pia hapa ni mwenyekiti wa zoni namba 5. Mwenyekiti wa zoni namba 5 tawi la CCM Kagera Mikoroshini. Kwa hiyo nashukuru watu wananiamini na tunaenda pamoja tukishirikiana katika kutatua changamoto za jamii. Yako mambo ya sungusungu kwa maana usalama, yako mambo ya afya ya jamii na kadhalika na kadhalika. Nje na samaki bwana, kwa kweli mimi nimekuwa mtundu siku nyingi tu, lakini sio utundu, ni kwa maana kutokana pia na knowledge ambazo nilipata tangu shule zimeniwezesha sana pia kufanya shughuli nyingine kama vile Master of Ceremony. Mimi ni MC mzuri, wengi wananielewa, na katika MC mimi natumia kama MC Alpha. Nimefanya shughuli nyingi nyingine, hata miji mikubwa kama Shinyanga, Mwanza na wapi, Lindi, Mtwara, hata Morogoro huko Tanga, nimefika huko kwa ajili ya kipaji changu. Kwa hiyo hilo pia siwezi kulipuuzia, nasema karibu sana kwa yule ambaye atanihitaji mimi kama MC Alpha, basi atakuja kwenye 0715 90 84 46. Karibu sana pia nipate kukuhudumia.